Mad Ice, thank you so much kwa kujoin na sisi kwenye Talk to Diaspora.
Asante kwa mwaliko wako pia.
Wana diaspora wanaokuwa hapa wanaelezea safari za maisha, michakato waliopitia mpaka hizo nchi wanazoishi, kwa sababu tunaamini vijana wengi ama watu wengine waliokuwa maeneo tofauti wanatamani kuishi kwenye nchi zingine ama kwenda kutembea ama kwenda kusoma, lakini hawaelewi wafanye nini. Kwa hiyo kupitia Talk to Diaspora, as I say, we live, we learn. Kwa hiyo tunajifunza kupitia watu ambao tayari wameshatoka kwenye nchi zao na wanaishi kwenye nchi zingine, watupe uzoefu wa hizo nchi ambazo wanaishi ukoje. Na leo niko na mada, yaani nimefurahi sana sana. Mimi binafsi nikielezea Mad Ice ni mwanamuziki ambaye nimekuwa nikimuona ni toka niko mwanzo mwanzo wa sekondari, form 1, form 2, nyimbo zake zimekuwa zikinibamba wange, yani alifanya tujue baadhi ya maneno ya Kiganda bila hata kuelewa anamaanisha nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri kwa kipindi changu wakati nakuwa na mpaka sasa yuko hapa kidogo hapo Mad Ice, yani toka na unaanza muziki mimi na kuona kipindi hicho Afrika Mashariki uko vile vile.
Nimeelezea.
Mimi nilikuwa mdogo mpaka nimekuwa mama sasa, jishangazi, wewe bado uko pale pale. Nini siri ya
Then natumia samaki na vegetables most of the time. Kwa nchi zetu huku samaki mara nyingi ni bei kubwa, so kwa hiyo najikuta you just okay, labda once a week, once a week, lakini nikiwa nyumbani ina maana nabadilisha my diet, inakuwa ni samaki tu na labda once in a while nakula kuku. Kwa hiyo ni samaki, vegetables, samaki, vegetables. Ila nadhani mazoezi jamani ni muhimu, kwa sababu watu wengi nimeshaona fanya diet, mimi sijui nafanya hii, natumia hii, sijui ni nini, lakini hakuna mazoezi. That won't work.
Kwa hiyo mazoezi ni muhimu.
Haisaidii. Mazoezi ni muhimu sana, na pia nadhani doing what you love, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na mziki is everything to me. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya kile ninachokipenda, it keeps us young, it keeps us very young.
Yes.
Na ukiangalia hata mabibi zetu, sijui wazee wetu wa zamani, ukiwakuta wako kwenye kilimo, sijui mwingine unamkuta ukimtoa tu huko anabadilika kabisa, lakini wewe mwache aendelee kufanya kile anachofanya, anaenda shambani kila siku, utashangaa huyu mbona hazeeki? Nimemwona babu yangu, nimemwona vile vile mpaka sasa hivi bado anafanya, yeah? Lakini ukimtoa ukamwambia leo hauendi kulima labda for one week or one month, atakwambia nimeugua.
Anabadilika. Very true.
Yeah. So kwa hiyo we need to find something that we love na mazoezi.
Okay. Vijana shikilieni hapo, mazoezi sio diet, mazoezi ya kazana.
Yeah. Mazoezi na pia situmii kilevi chochote, kwa sababu wengi wanadhani kwamba msanii, ukiwa msanii lazima sijui nini, pombe, bange, sijui madawa. No, I've never in my life.
Na mnasema wanakata aibu kabla ya performance.
Kuna watu ambao wao their performance is based on kwenye kitu fulani, na ni ile ni kwamba amejizoesha vile, amejizoesha yeye kwamba mimi kupanda stage lazima niweke sijui mzinga, nasikia mizinga sijui au sijui nivute kidogo, eh. Na ni kweli akipanda stage akiwa ameshavuta kidogo, he is a very different person. Kama hajavuta ni kwamba hafanyi chochote, lakini yale ni mazoea, eh. Na wengine wanakuwa nani nervous.
Yes.
Some of my musicians wakiwa wanaenda stage, mimi niko stage naangalia tu backstage naangalia, can I have sijui nini a glass of wine au nini, wanaishaambia kwamba this is work, hatujaja kwenye bar, okay, so we go work ukimaliza. So kwa hiyo in the end wameanza kujifunza actually kwamba I can do this, I can be backstage nimetulia. Nikamwambia find another way, don't push for those things kwamba lazima ninywe kitu fulani ndio nipande stage.
Ulewe uvute ndio ufanye performance vizuri.
Na ukweli wa mambo ni kwamba since 2007 the band that plays for me, kipindi hicho nadhani inawezekana imetokea mara moja nimeruhusu pombe backstage, na hiyo ilikuwa one big festival ambayo nikawaruhusu, wameniomba just a bottle of wine, wakaniambia we are really really like we are tuko nervous, it's a big stage. Nikishasikia mziki tu, that's it.
Sasa tuzungumziaje kipindi hiki ndo ngoma za moto ukahamisha majeshi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki mpaka barani Ulaya nchini Finland.
Well, nadhani kipindi hicho industry ilikuwa tofauti sana na sasa hivi.
Sawa, tulikuwa tunapata hela, lakini nje ulikuwa unapata something more. Opportunities za nje zilikuwa bora kuliko za nyumbani, kwa sababu kipindi hicho ni kwamba tulikuwa tuna majina makubwa, lakini at the end of the day bado tulikuwa tunagombania kulipwa vizuri. Kama sijakosea, in Tanzania nilikuwa ni mmoja wapo wa wasanii au msanii ambaye alikuwa nikikataa kwamba kiasi fulani haunilipi, sifanyi show, na nilikuwa nakata sana kwenye shows kwa sababu nilikuwa na msimamo kwamba hii show sifanyi kwa hela hii.
Mm.
Kwa hiyo wana huyu anajifanya mjuaji, wanakutoa, wanakutoa.
Mm.
Nakumbuka, I remember very well, nilikuwa Hugo House 2003 ama 2004, nikasema si kipindi hicho kufanya hela show ya 800,000. Hey, that time Mr. Nice peke yake ndo anataka mpe 800,000 na zaidi au milioni na kitu, and then wasanii wengine. Kwa hiyo ni kwamba tukawaambia no, mimi sitofanya kazi yote kama ni chini ya 800,000 sifanyi. We 2003 umwambie no, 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 huyo achane naye huyo, eh? Eh?
Mm.
Na ninafurahia, nakumbuka Mr. Nice alikuwa na msimamo wake and I remember that at least alikuwa na msimamo wake, mlipe kama hutaki ondoka, eh?
Very true.
Lakini hiyo hela ni kwamba ilikuwa kubwa kidogo, sio kwamba kwa sababu watu wanasahau tuna expenses, you have costumes nini, kuna watu ambao uko nao wanakusaidia kufanya kazi, they need to feed. Sio kwamba eti wapo tu kutembea na wewe wanashikilia ziki nini wanakusaidia, lakini hawasipate chochote. Hicho kitu wanasahau.
Mm.
Hiyo 800,000 ni kitu kidogo, but tulikuwa yani tunasumbuka kuipata.
Yeah.
Tukapandisha, unaenda sifanyi chini ya milioni 1.5. Achane naye, achane nao, na achane na ni kweli wanatutoa, wanatoa, eh? Ukifuatilia kina AY sijui nani Fidi nini, kuna kipindi ambacho wasanii kama sisi wenye msimamo tulikuwa hatupewi shows kwa sababu tuna msimamo, ila wasanii wengine walianza kwamba we do not do, na sisi yani kwamba hatukubaliani na kiasi fulani, eh?
Mm. Mm.
So kwa hiyo lakini wakati tunaanza we were the first nani artists ambao wali break through all over East Africa.
Mm.
Mimi, Mr. Nice, TID, hao ndio wasanii ambao tuliingia Kenya tukaenda ni straight away, yani kwamba na Uganda nadhani, yeah, that's how it was, eh?
Mm.
Bahatika sasa mimi ku branch out more, nikaenda Congo, nikaenda Rwanda, nimeenda Burundi, sijui Zambia, Malawi, I went through all. So nikawa naangalia nasema, wewe unataka kunipa hivi vihela but it's not what I'm worth.
Mm.
So nikaweka mgomo wangu, nikasema tutaenda hivi, but nikaona hii haiwezi, haitobadilika, bado wanataka kubana kubana, and then I get a contract, nikapata mkataba, chance.
Mhm.
Nilialikwa kwanza, nikaja Finland. Mika Mwamba alivyoondoka Tanzania akarudi Finland.
Mm.
Walikuwa na wenzao, kuna jamaa ambao walianzisha label wakanialika, na hiyo label ilikuwa attached to a bigger label for distribution ambayo ilikuwa ni Edel Records.
Mhm.
Nilivyokuja hapa I signed a 3-year contract. So bado bwana mdogo, nikasema oh, well, this is not a bad thing, let me be in Ulaya, piga kwenye hizi festivals zote kubwa, ambavyo ni kwamba vitu tumeshavifanya muda mrefu sana, and being on big stages tu, unaenda unafanya festivals, narudi huko na nini, nikaamua tu nikasema you know what, acha niishi tu huko, but you know, so that's what happened.
Wow. Mm. Mm.
That's what happened. Na wengi kweli wamenishangaa mpaka sasa hivi, wengi wasema wewe uliondoka wakati jina lako liko juu, why? Eh?
Yeah, kwa sababu wengine labda tushazoea mtu akishaona mziki umekata au biashara haziendi vizuri, anasema ngoja nikajaribu maisha kwingine, lakini akishasettle akiona flow ya income inakuja, jina liko pale, kwa nini aondoke? Anang'ang'ania kwa sababu ndipo panampa vitu, lakini wewe uliondoka kipindi ambacho bado yani mada jina tajika.
No, ni kweli but also ilisaidia kwa sababu at the end of the day kumekuwa kuna ile kama tuseme maintaining bado ile respect haikutoka, bado hata yani iko pale pale kwamba nikienda sema ah, kaka yetu amekuja, ah, bro amekuja, ah, yani kwamba nikiachia kazi sawa, wata receive wengi, watapiga.
Mhm. Mhm. Haijafutika. Mm.
Kuna wale ambao wataanza lakini atakayeanza yeye ndio ujue ndio the new generation who don't know anything about msanii fulani.
Watoto 2000.
2000 unfortunately, yani sio kwamba eti nawatukana au naongelea vibaya, nawapenda, lakini wameshindwa wengi wao kujifunza kitu kimoja, kufanya utafiti kwenye Sanaa yetu ya Bongo Flava ama East African music, huyu ni nani, alikuwa nani, eh?
Mm.
Kafanya kitu gani?
Very true.
Nimesikia sana hawa wanapenda sana kuheshimika, wanapenda sijui wapewe nini. No, we don't want that. We want recognize anybody. It doesn't matter awe ni mimi au ni huyu ambaye ameanza jana tu. Kama ana mchango ambao ameutoa kwenye sanaa yetu, mpe sifa yake, mpe heshima yake, mpe maua yake, kitu ambacho wengi sasa hivi vijana ambao wako kwenye media wanajisahau.
Very good.
Sasa wao wengi mpaka wanajifanya miungu kuliko yani akikaa pala anaona yeye ndio Mungu, wewe unabidi umwabudu tu, kukufanyia interview na wewe sijui, wanasahau kwamba actually no, I don't have to do your interview, I don't have to. Na wengine utasikia jamaa ana jeuri. No, sina jeuri, ni kwamba wewe ukinikosea heshima tu, hapo ndio tunaachana. It is a two way thing.
Yeah.
Wewe kukaa hapo unategea mziki wetu, unategemea mziki. The radio stations zinategemea tunachokifanya sisi ziweze kuwepo kwenye biashara, eh? Na sisi tunazitegemea. So kwa hiyo huo uwiano upo, kama ukikosekana it's a win-win.
In a win-win situation. Yes.
Na watu wanajisahau, and that is because tuna watu ambao wapo kwenye nani, wamekaa pale, hawajaenda, hawajasoma journalism, they have no any understanding what being a journalist is. Una sauti nzuri, we ni mrembo, njoo we, you are a presenter now, you got a good voice, okay, now be. Sasa ukikaa, they have no any idea, so kwa hiyo wanajisahau, eh? Na hili siliongee kwa ubaya, naliongea kwa uzuri, kwa sababu at the end of the day wanaishia, wanapotea, sisi tunabaki, they come and go, eh? Nakumbuka it was in Uganda, nimeingia kufanya my first nani Karibu Nyumbani concert 2000. Kuna msanii alikuwa mkubwa sana nani, mtangazaji akaniambia, "You're not gonna do a concert hapa bila kuniweka mimi as a host, and then hata kwenye my show, your show will not have." Nikaambia, wewe naona unanisikia tu tena, nimekuja nyumbani nataka unizingue. Tanzania penyewe, which is like my second home, hakuna anayenizingua, sina wewe mtu wewe, who are you? Walifikiri kwamba natania. Ambia, one, you're not going to step on my show, you're not invited anymore. Two, I'm not going to do any of your interviews, okay? And three, whatever you're going to say, ukienda sijui kwenye show yako anze kutukana unavyotukana na watu, utanielewa mimi ni nani kisheria. She didn't believe it. Eh? Nikamwambia, you have to understand, sisi tunategemeana. Sasa wengi wanajifanya kuwa ndio yeye, mi ni Mungu bwana, mimi ndio. Nikamwambia, no, I don't do that. Mimi sina muda wa kukuabudu wewe, mimi na muda wa kukuheshimu kama utaniheshimu. Okay? So kwa hiyo lakini tukirudi nyuma pale ni kwamba I left but my legacy stayed and I still kwamba ninashukuru sana media, nashukuru mashabiki kwa sababu mashabiki zangu wamekuwa wakisupport, bado watu wanakaa, naomba unipigie Baby Girl, naomba unipigie Wange, naomba unipigie Mapenzi Sumu. Na hii miaka yote of course nimejitahidi kurelease at least kitu kimoja kimoja tu hapa na pale ambacho bado kinawakumbusha kwamba huyu jamaa bado, ila kwa sasa inabidi nibadilishe tactic, at least niwe naachia kama nyimbo mbili tatu kwa mwaka ili kuendeleza. Why? There is more to share in terms of experience. There's more what I can learn to share with the young generation. Eh? Kwa sababu mziki mzuri, sisemi kwamba unaotengenezwa sasa hivi sio mzuri. It's good music, but it's the music ambayo inaishia leo, utaisikiliza, baada ya a few months you don't want to listen to it. Eh?
Unatoka mziki mwingine, mnasahau ule.
Unataka, ndio maana watu wanaachia kila every day new song, every day new song. Eh? It's more like ile term ambayo tulikuwa tunaitumia bubblegum music bado inaendelea kwamba there's some tunes ambazo ni bubblegum. Sasa wengi wanakasirika, oh, utasemaje it's bubblegum music? No, it's a term we use it in the music industry. Eh? Mimi I'm an independent A&R. Kwa hiyo ina maana naangalia wasanii and then I can produce them, I can do it and then I can collaborate with big labels. Nikasema okay, na kutumia huyu msanii huyu, hebu check them out. So kwa hiyo mtu atakuuliza, mshikaji, is it bubblegum or what is it? Is something yani classical nini? Ambia, yeah, it's bubblegum but it's good. Ina maana for them they make money from bubblegum. Mimi ni mtu ambaye napendelea kitu ambacho cha kudumu.
Miaka yote kwamba ukisikiliza kazi leo, baada ya miaka 10 ukisikiliza nafikiri utadhania imetoka leo au ameachiwa jana.
Very true. Mad Ice, nataka pia hapo hapo kwenye muziki, nataka tuzungumzie performance.
So kwa hiyo all
Wewe umekaa bara la Ulaya na umefanya show nchini Finland na nchi zingine. Kumekuwa na hii changamoto ya wasanii wanatamani kufanya show kimataifa, lakini kwenye mitandao maneno ni mengi, wanaambiwa, sijafika kwenye baadhi ya show kuona, lakini wanaambiwa wakiwa nyumbani wanafanya vizuri, wakifika Ulaya wanaishia kufanya show baa ama pub ama kwenye kauwanja kadogo tu, au watu wa jamii moja wamekusanyika wa Afrika Mashariki wamemwalika, sio watu wengi kama ambavyo labda msanii angetamani. Hili lina ukweli? Wewe huko huko wanakuja wanafanya show, je, lina ukweli? Na kama ndio, changamoto iko wapi? Wanashindwa nini, wanakwama kushindwa kupenya kwenye soko na kujaza audience ya watu mbalimbali?
Nadhani kwa sasa hivi mambo yanaanza kubadilika. I'll take you back. Kwa miaka yetu ile 2000 ilikuwa kwamba tunazisema, tulikuwa tunaziita nani, sitting room shows, zile za sebuleni, shows za sebuleni. Nimeona hata nani alikuwa nani, Rayvanny alikuwa amepost, sijui amekwama anawachamba watu eti mlidhani unasema tunafanya show za sebuleni, sasa kwani hapa ni wapi?
Hii hapa.
Ni kwamba ni ukweli wa sebuleni upo na bado unaendelea kwa wasanii, baadhi ya za wasanii, lakini things are changing. Nikimwongelea Diamond, nikimwongelea Rayvanny, nikiongelea nani Alikiba, nikiongelea yani tuseme hao wasanii wote ambao bado they are, ni ambao they are doing right now, ambao wapo they are doing something good outside. Kwa sababu unaweza kuwa unafanya vizuri, kuna kitu ambacho wengine wanasahau kwamba utafanya vizuri nyumbani, lakini hauna influence ya nje. So kwa hiyo utakapokuja nje itakuwa ngumu sana wewe kupata shows kubwa. Jina lako sawa ni kubwa nyumbani, lakini it doesn't mean kwamba outside ya nchi yako kwamba ni kubwa.
Ama unakuta wale ambao nyumbani hawakubaliki, labda watu wa ngoma, sio watu wa nini, wakifika nje wanajaza, inakuwaje?
Wanakubali Exactly. Na hiyo ni ipo sana kwa sababu the kind of music na shows wanazozifanya, wengi wanapogoma, ulikokuwa unasema kwamba wanagoma wapi, live performances hapa ni kitu kikubwa sana. Mtu anakuja na kiCD chake anaimba, anafanya tu hizo, anakuwekea ki MP3 chake, hebu anakuuliza una wimbo wangu hapo wewe? Ah bro, naomba unipigie wimbo wangu. Naambia kwani wewe haujaja na nyimbo zako, you didn't come with your instrumentation. Kama unafanya sio mbaya kufanya playback, lakini use instrumentals. Mtu anakuja anataka MP3 yake, kia vitu vingi viko humo, umtafutie online uanze kupiga tu. Yeye anakuambia ndio show. Nikamwambia no, that's more like miming, and again it is disrespecting your own audience, kwa sababu mimi nakusikiliza nyumbani, Alafu nije kusikiliza the same thing. Na hii kitu nimeongelea kwa muda mrefu sana. Wasanii labda wengine hawaielewi, but napokaa as an event organizer, ni mtu ambaye nimekaa kwenye festival as a nani program coordinator, ninapotumiwa a band, inaponitumia reel, okay, I would like to perform on this festival, naangalia straight away umetuma link ya your performance, naangalia kwanza mziki wako, the quality, lakini napokimbilia zaidi ni kwenda kuangalia your live performance. Na sio mimi tu, every event organizer ambayo ana deal na majukwaa ya live ndio anapoenda. Kwa hiyo tunakaa kwenye room, tunaweka screen pale, tunaangalia, naangalia, that's a good one. Oh, wow, that's good. Huyu anafahamika, hatumjui. Lakini kama ni festival, the festival does not care wewe ni nani, they only want a good live performance. So kwa hiyo festivals ndio mojawapo ya sehemu ambazo zimetambulisha wasanii wengi sana. Kwa hiyo unajikuta kidogo, kama ukikumbuka sana wale vijana walikuwa wanafanya sijui ilikuwa ni mchiriku zamani, walikuwa wanatokea Ilala. Nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunawarekodi, wakija kurekodi marimba pale tunaficha viatu kwa sababu ataondoka navyo, kila kitu anaondoka navyo. So kwa hiyo I remember those kids. Lakini walikuwa wanaenda nani Denmark, wakipiga kwenye hiyo nani show, walikuwa na jamaa alikuwa anafanyia booking.
Festival.
That event is a big event. Nimekuwa mimi mwenyewe nasema I would love to perform there. It's a huge festival. Walipata mzungu mmoja akawa anabuka, aliwakuta marimba siku moja akaona, And these guys wanapiga mchiriku wao pale, hakuna mzungu anayebaki chini. Nyumbani walikuwa wanawaita wauni tu, but wanakuja Ulaya Wanaondoka vibaya mno. Ndio sasa tunaangalia, kama ukiangalia singeli, wewe huwezi kupigana na singeli ikishapanda kwenye hizi festival za wazungu, na that tunaongelea festival za watu 10,000, 20,000, 30,000 wamejaa. It's the vibe na ile live performance inavyokuwa inaendelea pale, eh? It's really good. Sasa unamleta mtu anaimba viplayback vyake, mara oya oya, stop stop, oya sijui nini, oya badilisha, unanizingua DJ. No, it won't work.
Come on. Yeah.
Ila sasa tunaenda Rayvanny, unaona vitu anavyovifanya kwa sababu ana audience outside, eh? Diamond ana audience outside. I was one of the people ambao walikuwa wana host Diamond up and I was really happy, eh? Kwa sababu nakumbuka vizuri sana mwanzoni wakati anaanza, I was one of the people ambao nilifanyiwa interview Dar es Salaam, akasema namchukia kwa sababu nimeongea ukweli kwamba akibadilisha performance yake, asipofanya playback, I'll attend the show. Niliulizwa kwa sababu unajua tuna kasumba, ukiingia Bongo mtu baadaye anakuambia tunaomba interview na wewe, akuulizi wewe anything about you, anakuuliza kuhusu huyo msanii ambaye sasa hivi anaendelea. Kama wanashabikia Diamond watakuli, kama ni Alikiba, kama ni Konde, the interview turns out to be about other people, not you. Na muda kitu kaanza kubadilika na tunaona wapi jamaa alipo na tunaona matokeo kwamba anapokifanya kila nchi anapoenda, na tunatakiwa tuelewe hivyo vitu kwamba the way you plan your live performance will affect kwenye sehemu nyingi sana, okay?
Yeah. Yeah.
Nyumbani ushabiki unaendelea zaidi, so kwa hiyo they don't care hata kama show yako ni mbovu, hata kama hujui kuimba, hata kama they don't care. Tumeliona hilo from the days ya miaka ile kuanzia sisi tunaanza hadi sasa hivi bado watu wanaendelea na hiyo kasumba ushabiki.
Yeah. Na hiyo kasumba. Yeah, aina ya muziki wanaoimba, imba kitu ambacho mtu atatega sikio, hiki ni nini? Kuna mchiriku, kuna singeli sasa hivi inakuja moto. Tukiweka nguvu zaidi huko, nadhani utakuwa mziki mzuri kabisa wa kututambulisha.
Singeli kwa Tanzania nadhani ni mziki, kwa sababu Bongo Flava tumeshaiharibu.
Ukisema Bongo Flava mmeiharibu, nini unamaanisha?
Tumeiharibu kwa sababu tumeshindwa kushikilia the origin of it, yani ile kwamba ile nani ilivyokuwa sound yake tumeiharibu kwa kuigaiga tu kila kitu tunachokisikia. So by the time we get back, ile sound inakuwa kwamba bado imebaki pale pale, haijaendelea, eh? Na kama mtu anataka kuiendeleza, kijana ambaye upo pale redio anakwambia, ah, bwana tunasikia vi Nigeria, sijui nasikia bwana South Africa huko, sio nasikia nini, sasa ungetupa ngoma kama hivyo.
Yeah.
They are so quick kwamba kuenda kuiga vitu vya watu na wanaforce wasanii wafanye hivyo pia, na wasanii hawana ule msimamo kusema bwana, hey, do not tell me what to do, sikuambiwe kunavyofanya kazi yako na mimi usiniwekee masharti ya kufanya kazi yangu.
Yeah.
Sasa watu ambao tuna hiyo jeuri, ndio maana mziki wetu watu hautausikia kila siku ukipigwa, kwa sababu ngoma ya kaka hii sijui nitaiweka wapi, brother, ngoma yake hii sijui kama itafiti wapi. Of course it can fit anywhere, but it's just in your mentality.
Yeah.
Wewe umejiwekea kwamba wewe unajua zaidi, unawajulia watu. No, ukiangalia miaka ya nyuma, ngoma yoyote zilikuwa zinachama top 10 zikipigwa, usikia ngoma ladha tofauti, like it's bongo flavor, but kila mtu alikuwa na creativity yake.
Na ladha yake, yeah.
Right now the creativity is limited kwa sababu unafosiwa kuiga wa Nigeria, unafosiwa tu kuiga wa South Africa. Sasa hivi nani unasikiliza mapiano kutoka Tanzania, nadhani tuko South Africa. So where is bongo flavor there? Bongo flavor sound inapotea kwa sababu ya wasanii wenyewe na the media. Eh? Sasa ukiangalia Singeli, it's a very different sound. Hiyo different sound kama tutaitumia vizuri ama kama Tanzania wataitumia vizuri, that is a sound ambayo itaweza kuweka Tanzania on the map on a different level, ikakaa yenyewe as a sound from Tanzania, ikasimama as a genre of its own, na watu wakaanza kuitamani na kuiga, nchi nyingine zikaanza kama tunavyofanya, tunawaiga hao wenzetu, kuna wao watatuiga kama tukiisimamia, lakini hakuna atakayeamini kile unachokifanya kama wewe ukiamini kitu chako wewe, kama ukiamini, they won't believe in it.
Na wao watatuiga kwa kweli.
Waganda hapo wanatuzidi kidogo, ingawa sound yao inabaki pale, haiendelei sana na haiendelei kwa sababu sisi ni vichwa ngumu mara nyingi, we don't want to, okay, tuna vielele sana. So kwa hiyo Sound yao iko pale pale. Ukienda Uganda tu unasikia sound, this is Ugandan sound, ina tempo fulani hai eh, ha,
Yeah, ukimsikia Bebe Cool, ukimsikia Chameleone, ukimsikia unaona hiyo.
tempo ile haivukagi 100, ni pale pale. Ukiingia club utacheza mwanzo mpaka mwisho, you don't sweat. Wana tempo fulani, eh? Na wana melodies fulani. That's Ugandan sound. Ukiingia Uganda unajua nipo Uganda, this is the Ugandan music. One kitu ambacho sasa hivi wanaanza kubadilisha ni ile the quality nini, vitu vianze kwenda mbele, but they are okay with that. For them they are okay kwamba sisi we are happy with our sound, eh?
Yeah.
Sasa Tanzania we have good producers sasa hivi, eh? Vijana wamejikita kujifunza production quality, eh? Wanachotakiwa sasa ni kuendeleza the sound, Bongo Flava sound au anything local cha kwetu.
Jamani, msumari wa moto wanasema, lakini ndo unapenya, hakuna namna. Mwarobaini ni mchungu, lakini ni dawa, lazima tuunywe. Mad Ice ni mwanamuziki kama ufahamu, ni mwanamuziki wa muda mrefu sana na amefanya vizuri sana kwenye soko la Afrika Mashariki kipindi kile, na anaendelea sasa hivi kufanya vizuri zaidi barani Ulaya ambako ndiko amehamia. Kwa hiyo hapa mwanzo tumeongea kwa kirefu masuala ya muziki, kwa sababu hapo yeye ndo kama nyumbani kwake, yani muziki kama chakula chake. Wanasema muziki kama maji ya kunywa kwa Mad Ice, asipoyanywa atayaoga. Kwa hiyo nisingekuwa na nafasi ya kuongea mengine kabla zaidi ya masuala ya muziki, na nimetaka aongee kwa kina zaidi ili wasaidie, kwa sababu yeye ametoka soko la Afrika Mashariki ameenda soko la barani Ulaya. Kwa hiyo kwa anayoeleza nataka yasaidie zaidi hasa wanamuziki chipukizi ambao na wenyewe wanatamani kufika level za juu, kwenda kufanya show nje ya nchi. Lazima kuna vitu wajue, na hawawezi kujifunza kokote zaidi ya kwa wahusika ambao tayari wamepita huko, wawaambie. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenye masikio na asikie. Ukichukulia positive ukajifunza, utabadilika na utafika hatua, lakini ukiona kama yeye ashafika huko bwana, anatuona sijui nini anatubeza, utabaki pale pale. Kwa hiyo ni lazima kukubali mabadiliko, na wakati mwingine ukweli lazima uambiwe, na ukweli unaweza kuwa mchungu, lakini ukichukulia kuwa anataka nikue, utakuwa, lakini ukichukulia anatuchukia au anajisikia, utabaki pale pale, afu unaona wenzako wanapiga hatua.
Na wengine utasikia anatuzidi nini. Unaona, that is also an attitude ambayo nimeisikia sana, nimesikia sana au
Kwa sababu mtu anaonyesha vitu vyake.
sijui nini wana nini, sisi bwana, sisi tunafanya vizuri, wanachukia. No dude, you doing good hapo nyumbani, it's fine, good. I'm also doing fine, okay, where I am, eh? Lakini I'm just trying to show you something ambacho wewe hauoni kwa sababu umeikaa pale nyumbani, umeshabweteka na ile sifa.
Yeah.
Kwa wasanii wengine ukiangalia, tuseme mtu kwa nini mmemleta Diamond? Yes, because he has the numbers, na namba zake zina cross, sio za just East Africans. Yeye amechukua wote, Africans in general na Ulaya. So as business for us it works for us. Na sasa wewe unataka kuniambie unataka uje hapa but you charging me exactly what ya mtu ambaye ana international numbers. Wewe una limited numbers, only East Africans, ambao East Africans wote tunajua hatupendi kusapotiana. Hiyo ni tatizo kubwa. Watatokea shabiki fulani, mimi ni shabiki wa msanii fulani. Kama utamleta Konde Boy, watakuja washabiki wa Konde tu, hawakuwa Diamond hawatakuja, wa Alikiba hawatakuja. Na kitu ambacho kinatuangusha sana as East Africans, hayo matabaka mnashindwa, mnasema oh, watu mbona tupushi, mbona wenzetu wanaendelea. Nigerians they don't care. Amekuja Wizzy wa Davido watakuja, amekuja Davido wote watakuja, kama ni Burna Boy everyone will come through. Hiki mmekuwa wengi naona wanauliza sasa, mbona sisi no, it won't happen kama mnaendeleza hayo matabaka yenu kila siku, na ametapakaa mpaka huku Ulaya. It keeps on. Unamleta msanii wanakuja wanakataa, bwana mimi nije kumwangalia wewe kwa nini?
Au kuharibia biashara.
So as sisi event organizers kwetu it doesn't make any sense. Then I'm like, all right, in numbers don't make any sense. In the US it will make sense kwa sababu kuna more numbers, eh? Na other countries, labda in Germany au, lakini kwa hapa Finland, no, it doesn't make any sense for us, eh? We are not there to do charity, eh? Business is tough. So kwa hiyo we push through kwa kuangalia what is reasonable for us, ndio tunachokifuatilia. So kwa hiyo yale matabaka jamani, mnayofanya huko nyumbani ndio yanafanya pia kuharibu zaidi huko. Umoja haupo, na wasanii kama hawataweka huo umoja pia, nadhani But at the end of the day I cannot blame them so much. Konde atakaa na Diamond sijui nini na nani Ali Kiba watakaa sehemu moja, wote wataelewana, wasanii sijui na kina, ila mashabiki wanaendeleza ule sijui hata niuite ni ujinga au ni nini, eh?
Timu, utimu, kila mtu ana timu yake.
Yani inanisikitisha kuona, mtanisamehe kama jamani, kama mnaona nimewatukana, lakini mnavyovifanya ndio vinafanya industry yetu izidi kudorora, sijui kukaa nyuma, inabaki nyuma. It's okay, have your team, lakini jifunzeni kusupport pia watu wengine. That is the only way ambayo tutaweza kuendelea. Kama akifanya Konde show, ina maana wote team Diamond, team Alikiba, wote nendeni.
Yeah.
Eh?
Hizi timu ziwe za maneno ya mitandao, zisiwe timu mpaka kwenye uhalisia, kwenye kucollab.
Maneno ya mitandao sawa tu, twende, lakini inapofika kwenye kusupport, kama mnataka industry yetu iendelee, do that.
Naamini wamekusikia na watabadilika. Naamini wamekusikia na watabadilika.
Sasa tuzungumzie swala la diaspora. Wewe uko Finland, unajishughulisha na nini zaidi mbali na muziki? Kuna kitu kingine unafanya?
I've been having my own company. I have a media company, but I also do logistics. So kwa hiyo nafanya vitu tofauti. Eh? I'm also an event organizer. Ina maana our team tunaandaa, we run different clubs. Eh? Tumekuwa na Afro Sunday ambayo ni over like what 11 years tunafanya Afro Sunday. Nilikuwa kwenye radio for 10 years nikaacha. So kwa hiyo unafanya vitu tofauti. Mara nyingi najitahidi kubase sana on things which are ambavyo viko kwenye upande wa entertainment, kwa sababu hapo ndio ina experience yangu kubwa sana. Na tukija kwenye media production, nasemea kuhusu swala la audio production and visual production, sababu kwenye audio najua nimekaa sawa, so nafanya production and then unaenda kwenye events, unafanya events, and then other days you just doing yani music. So there is a muda wa kwenda kufanya shows zikianza, unaenda unaanza kufanya shows. Shows zikishafunga, wakati ukifika kwamba there are no shows, you're doing other work.
Okay. Okay. Maisha Finland kwa ujumla yakoje na watu wake ni rafiki ama ni nchi ambayo kila mtu yani unaweza ukaanguka hapo jirani yako asijue na
Watu wako baridi, naweza kusema nawaita watu baridi kwa sababu
unamaanisha nini? Ehe.
ni mtu ambaye ni kweli mtu anaweza hata kupita hapo, yani kwamba uko yani kuna incident ambayo ilinisikitisha miaka ya nyuma.
Hoi unaanguka.
Sasa hivi influence ambayo ipo ya foreigners inakuwa kubwa, so kwa hiyo ni kwamba sisi ni watu ambao tunajali foreigners wengi, ukiangalia kutoka sijui South America, Africa, Asia na hata nchi nyingine za karibu, tunajali, ila hao watu hata neighbor, mimi I don't know my neighbors most of the time. Na unaingia kwenye elevator unamsalimia neighbor na mko wawili tu, eh? Huomenta, anaangalia kwa anaangalia, yani kwa mzee, what, we are only two, so if I said huomenta is good morning, I meant you, nobody else.
Kama anageuka kama unamsalimia nani?
There's nobody else in the elevator, so why are you turning around? Yani ni kwamba mnaingia kwenye elevator kila mtu zi, eh? The new generation wameanza at least kuwa friendly, lakini wale age yetu na especially wazee zaidi wengi wao, alafu kuna wale vile vizee sasa, kuna vile vizee ndio sasa they are the best, some of them. Hey, how are you?
Ehe.
They are like sweet, lakini wengi wao ambao yani inasikitisha. Nilikuwa nakwambia kuna incident ilitokea siku moja miaka ya nyuma sana, bus driver alifia kwenye steering, alipata hata akafariki kwenye watu badala ya kuja kusaidia wanatukana tu, nimechelewa, eh?
Yeah.
We are late, ona tuzini. Alibaki pale jamaa, sijui alikuwa ametokea Portugal, ndiye analia maskini, anawapigia, akapiga simu, akapigia polisi nini kuja kusaidia. Wale watu wanaendelea tu kutoka kwenye basi waende chukue basi nyingine waendelee, they don't care. Hiyo kitu ilinisikitisha, ndio nikaja kujua how cold people can be. Wanajitahidi wengi wao, lakini bado hawakufunzwa namna ile, hawakulelewa namna ile. Mtu ana baba yake akishamaliza amezeka kidogo, throw them kwenye hizo nani care homes.
Oh my God.
Sasa wewe unamwonyesha mtoto wako, na wewe ukishafika na yeye anakutupia huko, they don't care.
Yeah, that's true.
My company nilikuwa na mkataba miaka ya nyuma, nadhani kipindi cha kabla ya COVID ama kipindi hicho naona nilikuwa na company na contract ya kusupply chakula, warm food kwa hao watu.
Kwa wazee.
Celine, I all yani I was in tears.
Oh my God.
Naenda naangalia what is my time ya distribution, but I put in extra time kukaa nao, kuongea nao tu. Wako lonely, hawa yani unamuuliza una familia? "Ah, I have, lakini wanakuja hapa labda once a week ama hata mwezi, au mwingine anakuambia well, watakuja kwenye sikukuu, eh?
What?
Mama yako mzazi, baba yako mzazi umemwacha huko, ni kwamba they have some nurses, yeah, wanalipia, tunawalipia kila kitu so they can be there. It is so sad, very sad. So furaha naipata hii ni kuona kwamba kuna kijana amekuja au kuna dada amekuja leo kuniletea chakula, ama kuna hawa nani nurses wanakuja kuangalia, ndio wale sasa ndio wana wow, this is like more, it becomes more like family to them
Maskini. Ndo at least wanapata watu wa kuzungumza nao, lakini watoto wao wameshawatelekeza huko.
wa kuzungumza nao. So kwa hiyo Wengi wanawatupia huko. So that is a system ambayo naona ni very sad na ipo kwenye hizi nchi za Ulaya, lakini kwa Finland na there are so many hizo nani nyumba za wazee zinajengwa, eh? So kwa hiyo hao watu wanakufa wakiwa ni they are unhappy, they are unhappy kwa sababu familia zao ni wameshazoea ni mimi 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 mimi, kuna umimi sana, okay? Unapoongelea swala la ubaguzi wanakuambia you are ungrateful. Nyie, you ungrateful people, you should go back then to your homes. Like, listen, this is my home, okay? Now I'm not ungrateful because wewe you pay taxes, I pay taxes too. Eh?
Yeah.
So lakini nchi yetu is very safe. Hicho kitu cha kwanza kwamba Finland is a very safe country in so many ways. Naona ubaguzi wao unaendelea, yes, unatakiwa uwe unaangalia ni sehemu zipi. Kuna sehemu ambazo ukienda as mtu mweusi lazima uwe unajiangalia sana, eh?
Kama
Kuna sehemu tunaitaga Joensuu kule juu, ubaguzi ni wa hali ya juu, na kuna sehemu ambazo ukipita kama ni mweusi muda fulani unaweza kupigwa vibaya.
Oh.
Yeah, unfortunately.
Oh.
Na hata hapa Helsinki kuna mtu jamaa Mganda miaka ya nyuma alipigwa almost karibu auawe. Ilikuwa ni sehemu ambayo kuna one car nilikuwa naandaa, kwa ananiambia, "Bro, you should be very careful." Nikamwambia nini? Ah, ndugu yenu kapigwa vibaya mno sasa hivi, yani wapi kama unakaa unasema mimi nitaishi haya maeneo sitaki kuishi kwa sababu ni hivi. Na akitoka kama ukikaa sehemu ukajikuta kuna wabaguzi, show them who you are. Let them know kwamba you are not a person to mess with. Eh? Mind your business. Na akija ukimwona mjinga, show them mimi sina tatizo na wewe. If you have a problem with me, I'll deal with you accordingly. But sina tatizo na wewe. I'm okay with you. You need help, I can help you. Eh? So I've been always straightforward na wao. Eh? One day nilisha stuck kwenye bike gang. Mi hata sikujua kwamba ni bikers. Nilikuwa nimeenda kwenye studio moja kurecord, nashuka chini, kumbe kuna a bike gang, na hiyo it's one of the notorious bike gangs. Lakini mimi I was like, I'm cool, I'm okay. If you're going to do something with me, ah, ndugu yangu yani itakuwa kidogo ngumu,
Tutabadilishana majengo ya serikali.
tutabadilishana tu, lazima utanikumbuka na mimi. So but at the end of the day they see kwamba huyu mtu labda hana tatizo na sisi, na au kama tukianza vurugu naye huyu itakuwa mbaya pia, eh?
Kuna mtu ataenda polisi, mwingine ataenda hospitali,
Mwingine ataenda exactly. So kwa hiyo wana akili, wanaangalia, wanasema So they'll be like, "Hey, what's up?
mwingine ataenda airport.
Wewe umekuja," na wanaheshimu wanatu wao, wanaheshimu. Sasa mi studio nilipokuwa, yule mwenye studio anamheshimu, wakaniangalia, "You came upstairs?" Nikamwambia, "Yes, I'm upstairs." "Why are you outside here?" Nikamwambia, "Is it a problem to be outside?" Kwa sababu ilikuwa ni winter. Oh, no, it's not a problem. I'm just asking." Nikamwambia, "You're asking a question which is really obvious. Tukiwa studio tunatoka outside, get some fresh air. You should not ask me because you don't own this area." "Well, as a matter of fact, this is our area." Nikamwambia, "Oh, then you have a very nice area. I mean, I need some fresh air." So kwa hiyo ile kwa sababu ningeogopa ndio aha, huyo huyo tunaye.
Wangekupanda kichwani.
Lakini akisha kuona kwamba you mention your case, this is who I am. Kuna tatizo? Haya. Baadaye nashangaa wamekuja studio kusikiliza, "Wow, this is good music, eh." Ambia, "You like it? Okay, good, come to the show." Eh?
Yeah.
So but you need to know, lazima ujipimie, uangalie mna wewe mwenyewe.
Wapi ambapo kwa sababu wengine wana visu, wengine wana bunduki. So kwa hiyo you have to understand, you have to be very careful in some areas ukishakuzifikia. Other than that ni tunaishi yani tunavyoishi. Mtu mwingine anakumbuka aliniuliza, kwa nini sasa uishi kwenye nchi kama hiyo? This is where I chose, this is where my family is, kuna watoto wangu. So kwa hiyo I will stay, of course. Eh? I will say ndio kama nikisema hata Bongo hayo mambo yapo, watu wanapigwa kila siku, sijui hizo nondo mitaani wanauawa Eh.
Kuna mitaa huwezi kupita usiku kidogo, vibaka vibaka wapo.
So kwa hiyo mtu anakuuliza swali, unamuuliza, unaambia, "Really, I'm actually more safer here than there," eh? Kwa sababu ikitokea kitu polisi itafuatilia, itafanya kazi yake and I'll get my justice, eh? Nyumbani hatujui wameetia wapi, sijui ni hatujui kimeenda hii, haya imeishia hiyo. So ndio hivyo, but that's how Finland is. Ni watu ambao they are not so open. Nadhani wengi wanasema, "Oh, you know, it's the fear." Nakwambia, come on, stop that thing ya fear, fear, fear.
Yeah. Sasa vijana pia wengi wanatamani kuishi Ulaya ama Amerika na uhakika kwako Mad Ice pia ushakutana na vijana wanakuambia, "Bro, tulete, tualike, sisi tutakuja hata kukusaidia shughuli zako za studio na kadhalika."
Sana.
Kuna urahisi kiasi gani ama ugumu kiasi gani kwa wasiofahamu kuleta mtu tu kutoka huko, labda hamna undugu, ni washikaji tu na kutaka kuishi Ulaya, na kijana anayetaka nini anafaa kuzingatia kabla hajafikiria kutaka kuhamia Finland? Vitu gani anafaa kujua?
Mi huwa nawaambia wengi baada ya kukaa hapa, nawaambia hii ni nchi ambayo nisingemshauri mtu labda kuja kukaa. Sisi tulikuja mapema, nadhani we leveled up.
Si atauliza, we mbona upo huko na unaishi, kwa nini usije?
Na exactly, exactly. Ndio nauliza, wewe mbona sasa huko? Naambia, do not compare yourself to me, kwa sababu mimi nimeishi hapa almost 20 years. Na maana naujua mtaa kila sehemu, najua how I can survive. Wewe utakuja, you just going into the hall, kwa sababu system imebadilika, ubaguzi unazidi, na they don't want you, they won't give you work. Mtu anakuja, mimi nimesomea hiki, umesomea hicho, ndio hautopata kazi hapa, inawekuwaje? Unamwangalia hivi, umefanya research about this country? Kwanza fanyeni utafiti nchi mnazotaka kwenda. Wanajidanganya sana, yani wanafikiri kwamba mimi nimesomea umechanics. No, ukifika hapa lugha hauijui, you will never get anything. Ndio maana wengi wameziishia kusafisha tu, ndio kazi utakayopata. Ne? Mimi ni daktari. No, it doesn't matter. We ni daktari, we ni nani, Finland is Finland. Kwanza to them you're not qualified mpaka ufanye mitihani yao ya udaktari tena hapa, sijui kila kitu. Eh? Wao wanajiona kwamba they are up there. Na hicho kitu ukimwambia mtu akuelewi. Mtu ambaye ataenda sehemu yoyote ya safari ni watu ambao wako kwenye IT. So kwa hiyo kumbukeni, kama wewe you're good in IT, computer science, hizo technology, wewe una nafasi kubwa duniani. Ndio maana Wahindi wapo kila sehemu. Hawa vijana wanakuja hapa, wanamkuta kesha amefika, ajui lugha, anajua Kiingereza tu. Unafanya wapi? Mimi nafanya kazi Nokia. Unafanya wapi? Mimi nafanya Nordea. Eh? Kwa sababu wao their job haitajiki lugha ya Kifini, ila kazi nyingine mnapaswa kujua hiyo lugha yao, na hata ukijua vizuri bado watakwambia wewe you don't speak well. Eh? Wataweka tu vikwazo. So wewe kama unataka kuja kusoma, nawaambia vijana wewe, kama unataka kuja kusoma, yes, kwa sababu hii ni nchi ambayo ina one of the best nani nini mfumo mzuri wa kusoma, wameuweka vizuri sana.
Elimu.
Elimu yao, mfumo wa elimu ni mzuri sana. Soma, ondoka ukimaliza. Umeshapata elimu yako Finland, ondoka. Hawaelewagi, wanakuja hapa and then baada ya few years, bro, you are right. Lakini unapoambia wakishafika hapa, wengi wameshafika hapo, ukishaambia ah bwana, mimi nimekuja kusoma business sijui ni nini, naambia, really, you think you're gonna get, ukishamaliza business you get a job here? You won't get a job. Ah bwana, wewe unajua nyie ambao hamjasoma utapewa hizo tu. Naambia no problem. Baadaye akishamaliza masomo utapigiwa simu au utatafuta, utaona mtu anakutafuta kwenye inbox, do they DM you, bro, do you remember me, tulikutana. Wana attitude mbaya sana, wamesoma. Alafu anakuja square one, I need a job. Naambia, I thought you had a usome soma ndugu yangu. Eh? Sasa why do you need a job? Oh, unajua you're connected, we need help na hivi na hivi. So kwa hiyo hawasikilizi na wana ile, kwa nini wewe unaishi hapo? Mbona wewe
Hauondoki.
huondoki?
I've established myself, I've done things. Mimi kazi nayoifanya nikikuweka ufanye, wewe utaniambia mimi siwezi kufanya, eh? Kwa sababu I'm not a guy kwamba nakaa nilale tu all the time, sijui niende kuparty party. No, I'm doing my work. Mtu anakuona you posting hizo club huko club, hawajui kwamba upo kazini, eh? So
Najua unakula bata tu.
tunakuwa unakula bata nini, eh? Naambia wow, so that's what you think, eh? No, I'm working actually. Wewe unaponiona nakula bata, I'm busy working. Unapoenda kulala, I'm busy working. Okay? So nawaambia fanyeni utafiti, muangalie nchi mnayoenda. Nchi ambayo inaongea lugha ya Kiingereza as a main language, that is a little bit better for you. Lakini nchi zote ambazo kwamba unatumia lugha tofauti kujifunza, na tuseme Germany, Belgium, France, hizi ni nchi ambazo sometimes, especially France, ukishajifunza lugha yao at least they wana ile pride, wow, they are happy for you, you learn the language, they are ready kukupatia kitu, eh? Belgium, I have a few friends ambao wanaishi pale, kwambia ukishajifunza lugha yao at least na una nani vyeti, unaenda utapewa kazi. It's not the same in Finland. Kuna sehemu ambazo utapewa kazi, nyingine hautapewa. Sehemu ambazo zina foreigners sana ni kwenye mambo ya nursing, wanahitaji wahudumu, wauguzi, wanaitwa wauguzi,
Yes, wauguzi.
yes. Kwa hiyo unapokuja kusomea huo upande kazi, unaenda straight away kufanya kazi. Wengi, mi nataka kuwa doctor in Finland, ndugu yangu, somo ukimaliza, ina maana unaweza kujikuta umebaki pale pale, na ambayo wewe umekuja na mtrained anakuja kuwa doctor kuliko sio wewe, kwa sababu yeye ni Mfini, wewe sio.
Wewe sio.
Wana trust issues, they don't trust kwamba wewe una uwezo wa kuwa daktari ama kumtibu yeye ama anavyotakiwa. Kwa hiyo wanakutaka ubaki kwenye cheo fulani, na rafiki zangu, ndugu zangu wameondoka hapa, wameshaenda nchi tofauti kabisa and they're doing better. Ila wakati wa hapa ni watu they are just practical nurses, unabaki hapa, hawataki kuendelea sehemu nyingine, eh? There are few nani doctors ambao wamesha graduate unaangalia, lakini hao sasa ndio unakuta wengi wao, tuseme the Somali generation ambao wamezaliwa hapa, wengi wao unaona sasa hivi wameshaingia kwenye, kwa sababu wanaongea Kifini vile, but still unakaa umeenda hospitali unamuona akipita kama ni doctor, utaona yani mtu kama ni Mfini, maneno anayotoa sometimes yanasikitisha, ne? Wengine utasikia anathubutu kusema mimi I wouldn't agree mtu kama huyu kunitibu, na ni doctor akapita hapo, kwa sababu ni mweusi ama ni foreigner ama ni kuna, kwa sababu kuna wengine Waturuki, so bado wana hiyo mentality fulani, ila the young generation inajitahidi. So kwa hiyo kama wewe unataka kuja Finland, na kushauri uje kusoma, njoo usome, ukimaliza ondoka, tafuta sehemu nyingine, kwa sababu elimu, ukishapata elimu nzuri, tafuta sehemu nyingine ya kuishi. Kama unataka kukaa hapa, then jua ni kazi gani ambazo mtu kama mimi ataweza kupata, eh? So kwa hiyo nawaambia nendeni kuwa hizo, sijui ni system analyst, sijui IT, mambo ya masuala ya kompyuta, nendeni jikiteni huko kama mnataka kuingia hizi nchi, kwa sababu they are needed, eh? Na wapo hapa vijana ambao kweli they are into that. Ukija kuwakuta baadaye mkikaa kwenye hizi corporate events, unakuwa unafanya wapi? Anakuambia mimi nafanya benki fulani. Well, wow, what do you do? IT side. Okay?
Kwa IT ina fursa pana zaidi.
Exactly.
Good.
Na wao wanakaa, mimi ni msanii bwana, sasa wewe mbona umeishi mimi? Ambia, oh God, wewe usanii utakupeleka wapi? Mtu ukimsikiliza kuimba hawezi, au kama anaimba imba anabana pua kidogo sawa, but that is not going to take you anywhere.
Yeah, that's true.
Haikupeleki sehemu. Hata wasanii wa hapa Finland wenyewe ambao most of them have airplay nini, they hawategemei mziki peke yake, wanafanya kazi, they have like office work they do. Eh? So tunatakiwa tujue kwanza, especially wasanii, hii ni message kwa wasanii East Africa ama Tanzania, kwa sababu wengi wao ambao wanani approach mimi ni kutoka Tanzania. Kako natubania, mimi ni msanii, mimi ningekuja kufanya back vocals kwako. Ndugu yangu, utakula wapi? Ni kuweke wapi? Eh? Back vocals, really really get something to do. Wao mtu anafikiri kwamba kuwa msanii eti ndio hutakiwi kufanya kitu chochote, na hapo ndio tunaumia sana. Naona watu wanatolea maneno ya kejeli kwa watu ambao kama ni msanii, angalia huyo ameishiwa eti anaenda kufanya kitu fulani.
No, hajaishiwa. He is just smart. He knows kwamba anatakiwa afanye kazi nyingine ili aweze kuinvest kuweka kwenye kazi, kwenye nini, kwenye mziki wake. Na hata ukiangalia wasanii wengi ambao wamepata kazi hela kwenye mziki right now, kwamba they are blessed to get money from music, they are investing in other things.
Kwenye mziki.
Eh? Ila wewe kama umebarikiwa, umesoma, then try to use that to your advantage, itakusogeza mbele.
Yes.
Okay?
Yeah.
But wewe unataka kuja hapa Ulaya, mimi kukaa nialike mtu ambaye sio ndugu yangu, sio nini, no, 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 it doesn't work.
Au anakwambia Mad Ice, unakuta mwingine anakwambia, "Bro, nitafutie basi mzungu." Wewe si unakutana nao sana kwenye show.
Nimeambiwa hilo sana na wengi utajikuta hata ambao wamekuja tu for a visit hapa, anakuja kwa sababu ukija I'm a host on my club Afro Sunday, ina maana naona kila mtu ana hug, they are hugging you, they are talking to you, kila akikuona they are happy, oh, so nice to see you, because they are regulars for the past 10 years, so they know who I am. Oh my God, good to see you, how are you, we didn't see you last weekend. Oh, no. Oh bro, kila demu anaongea na wewe. Ah bro, bwana mimi nipigie pass bwana. Yaani hapa mimi nikinani at least mtu nipate mambo yangu yako sawa. I always tell them not a pimp. Na watu wanakuandikia, bro, naomba ni connect kwa wazungu hapo. Na mimi sio pimp. Na wengine sijibu kwa sababu ni ujinga. Huo mimi naona ni ujinga kabisa kwa wewe haufikirii kabisa. Unaona kwamba really that I'm going to do that for you. Eh? I'm not going to do that. Nawaambia kama unataka nendeni sijui wapi kwenye huko hotels sijui beaches za Dar es Salaam, mtawakuta huko hapa ambao wamekuja kutafuta wengine. Wengine wanakuja kutafuta. Kama then ongeeni mjuane. Eh? Juaneni kwanza. Na hiyo ndio matatizo, mtu anakuja tu ana pick up anything for papers, wanakuja wanahangaika. Kwanza unamtumia mtu na yeye anakutumia. Eh? Lakini mnapokuja kujuana, then kuna nafasi, at least there's a chance you can survive, you can live also happily. Eh?
Yeah, that's true.
Kwa hiyo mimi I'm not a pimp. I'm not a pimp and I don't do that. Na huwa nawaambia kabisa kama ni mtu namfahamu, namwambia, naambia ndugu yangu acha ujinga. Eh? I'm not a pimp. Haya mambo ni ya kijinga kabisa, usiende huko. Kama simjui sijibu. Natumiwa messages sana kwenye hayo mambo. Usitubanie bro, tugawane, sijui tunagawana nini hata sielewi.
Na wanahisi labda wazungu wapo tu, wewe unaweza ukawachagua ukawarushia, wanashindwa kuelewa hawa ni binadamu na wako very selective, kila mtu labda mtu akutake.
Yeah, exactly.
Kwa sababu wazungu wana ile tabia anakutazama anakuchekea, yani sio yani hamna ile kusalimiana kupeana mkono kama sisi ambavyo tumezoea, mambo poa, mnasimama, yeye anaweza akasmile tu akapita. Ile ndo salamu kwake, haimaanishi anakujua ama amekutaka. Sasa wengi wanahisi labda mbona kanichekea.
Mbona kama especially in the clubs au kwenye kalewa kidogo, wengine mwingine atalewa and they're just only looking for one night stand, na akishamalizana nayo hataki kukusikia. Sasa jamaa wanaweka sijui kimefanya hivi, kidem kimenifanyia, naambia wewe mmekutana wapi? Kwenye basi, mmeelewa eh? Kwa hiyo you thought kwamba you're gonna have a relationship na huyu mtu atakuwa eh? Naambia mbona hamuelewi jamani eh? It doesn't work like that.
Hawa ni watu wengine kabisa, wana maisha yao.
Hawa wana maisha yao na wewe unashindwa kuelewa. Hawa maisha yao sio kama wao unavyofikiria wewe eh? Na mtu yeye anajika, bwana mimi bwana mimi lazima nimpate mzungu, si umpate lazima. Yeah, it's okay you will get your mzungu, but lazima na yao amekupenda eh? Na either atakutaka kwa muda, after that atakudump. So they don't understand kwamba hawa ni watu. Ndio swala lile kwamba mtu anafikiri unaishi nje, hela zipo tu, tukitoka tu nje ya mlango kuna hela kila asubuhi zinaokotwa, tunarudi nyumbani, yes we have money. Utashindwaje kuwa hapo na 500,000? Excuse me? Bro, hebu nitumie papo kama labda $200 ama bro, utashindwaje kuwa na hiyo hela? Yaani mtu anakujibu hivyo. Anaambia first of all it's my money. Second, I have majukumu. Third, I have people to take care of. I have bills to pay. So kwa hiyo hiyo wewe unayoona sijui dola 200 500, it is doing other things. Na hizi nchi tunazoishi they are very expensive, unaona? Mtu anakuwa ukimwambia hivyo simrudi sasa. Dude, I do what I want. You don't know kwa sababu
Sijakusaidia.
sijakusatisfy wewe, sijakusaidia, haimaanishi nianze kunipangia, unaona?
Yeah.
Usinipangie, unaona? Na hiyo lazima tujifunze.
Yeah.
Yani inanisikitisha kwamba hadi now, up to now bado tunaongelea yale yale, kwa sababu mimi nimeshatukanwa sana na watu, nimeshaambiwa I'm a guy who doesn't care. I don't care what you're going to say.
I don't care what utaniita nini, I don't care. Eh? That's it.
Very true. Mad Ice, nataka tuongelee sasa masuala ya familia. Uligusia kidogo hapo ukasema Finland iko familia yako ipo na watoto wako hapo. Nataka kujua umeoa, kama ndio umeoa raia wa Finland hapo ama Afrika ama taifa jingine?
Mara nyingi wasizungumziagi my personal nani life, yani huwa naiwekaga pembeni in the industry. Why? Kwa sababu you guys don't get anything against me. Kwa sababu nimeona the media wanatumia hivyo vitu sana.
Okay, mimi yani kikubwa hapa nataka tuzungumzie culture.
Hiyo tutazungumzia mimi
Culture ya kudate labda mtu kama umeoa wa taifa lingine, unaweza usiseme wapi, labda nimeoa mtu wa taifa jingine ama hapa Finland, lakini culture interaction ya culture mbili tofauti kwa upande wako unaionaje, ili anayetamani na yeye labda kuwa na familia ya mbali na nyumbani kwake, vitu gani anafaa kuzingatia ili kujenga ndoa imara? Kwa sababu wanasema sio rahisi.
Yes, nitaongelea my past relationship, okay? My first marriage, nilikuwa married for 8 years. Na from that marriage kuna watoto wawili, okay? Inakuwa ni ngumu, sio kwamba hauwezi kuishi, unaweza ukikutana na mtu ambaye yuko flexible, kwa sababu haya mambo ya cultures mbili ziko tofauti kabisa. Na sisi ni watu wavumilivu sana, hicho kitu naweza kusema Waafrika sisi ni watu wavumilivu.
Nyinyi kama wanaume ama nyinyi kama Waafrika?
Waafrika naweza kusema in general ni watu ambao tuna uvumilivu, okay? Ni watu ambao tuna uvumilivu na tuko flexible, tuna uwezo wa yani tuko tayari, okay, let's discuss this. Ila wenzetu wako na ile kitu this is how it is, this is me, this is how it is, ndio inavyotakiwa iwe, and I want it to be like that, na watoto lazima iwe kwa hivyo.
Na ndo nimeamua.
Naambia no, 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 no. So kama hakuna ile compromise, if you cannot meet in the middle, mara nyingi mtashindwa. Sa wale ambao wamekaa, kuna mzee mmoja hapa rafiki yangu is an event organizer, ameishi na mke wake sijui miaka mingapi, na lakini anakuambia those were the good old women, the ones in those days, not the new generation ambao my right, my this, my that, my that. You cannot, kwa sababu everything is about me, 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 me. Okay? Na inapokuwa kwenye umimi, no relationship can survive, hata kama mkiwa kwenye mmetokea culture moja, ila kwenye culture differences kwamba watu hapa they are very independent na they do not understand our culture, wengi wao, na hawataki kujua. Wale ambao wamependa kujua your culture na they are ready to submit to a few things in your culture, na wewe ukasema tunachukua hii na hii tuiweke pamoja, then you'll go far, eh? Ila utamaduni, yani your culture difference ndiyo inapiga watu sana kwenye hizi ndoa, eh? Inasumbua zaidi, ndio kitu ambacho kinatufanya tushindwe kuendelea na wenzetu, okay? Na wengine nimeangalia sana vijana wa Afrika wana ule mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume wa Kiafrika, so kwa hiyo na hiyo ambayo hata nyumbani haifanyi kazi, eh? So wale wanaokuja na huo mimi ni Mwafrika, mimi mwanaume wa Kiafrika nifanye hivi, no, you cannot manage na mzungu, especially mwanamke mzungu mwenye akili yake. Unajua watu wanashindwa kuelewa kwamba wapo wajinga kama yani hata wanazidi ujinga kuliko sisi. Kwa sababu mtu ana ile kasumba ya kuamini kwamba mzungu ana akili. No, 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 no. They're just human beings kama wewe. Wengi wao ni wajinga tena hata kuliko sisi. Kwa yani wana ujinga, ndio maana wanaamini kwamba Afrika hakuna nyumba, hakuna nini. Huo tunauhitaji ni ujinga. Wewe unapoamini kwamba mimi nimekuja kwa mguu kutoka Afrika kufika, wewe ni mjinga tu, kwa sababu una internet, eh, tunaishi na simba.
Au unakaa naishi na simba au wengine wanakwambia unaishi na simba nyumbani.
Exactly. So huyo ni yani huyo unamwangalia wewe, you have all information everything, lakini hauwezi hata kukaa ukasoma au kutumia common sense.
Africa is jungle.
So kwa hiyo sisi tumepewa, tuna upeo, kitu cha kwanza tuna upeo sana kwenye kufikiria, kutumia tu akili tu ya kawaida, yani kwamba ile common sense, eh?
Ka Google tu.
Tuna ni sijui Kiswahili, unajua kuna maneno ambayo yananijenga always, lakini common sense,
The common sense. Akili ya kawaida tu ya kufikiri.
common sense nadhani Waafrika tumejaliwa na hiyo kitu, Waafrika wengi naweza kusema kuna common sense, na ina maana mtu anapofanya kitu ambayo is not it's out of that, haumuelewi vizuri. Na wao wenzetu wanaenda na logic, this has to be like this and this and this and this.
Mimi nimesoma hiki kinamaanisha hivi na hivi, naambia oh God. So kwa hiyo usipokutana na mtu ambayo ana hiyo kwamba they also have common sense, itakuwa ni ngumu. So kuna tofauti nyingi sana jamani, eh? Kuna tofauti nyingi sana lakini kama unataka kuishi na mtu ambaye ni tofauti, ambaye umempenda, kwa sababu ni kweli wengi utamkuta ni kweli akikupenda amekupenda, uwe maskini uwe nini, they don't care. Sasa angalieni tofauti zenu ziko wapi and embrace those differences. Tatizo kubwa linapokuja tunaanza kukaa di wewe uko tofauti sana na mimi nene. No, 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 embrace the differences. Wewe ni tofauti na yeye ni tofauti, you will never be the same. Hata mimi na wewe Selina leo tukianza kudate, we can't be the same, ingawa tunatokea sehemu moja, you're different, I'm different.
Yeah,
Okay?
that's true.
But once we embrace our differences and we see wapi to compromise, then tutaenda mbele. Eh? Na ile heshima. Nimeona wazungu wana kasumba ya kufikiri wewe ni Mwafrika, I don't need to respect you, you are inferior. Atakuonyesha mwanzoni kwamba it's okay, lakini bado wengine wana hiyo you're just an African. Utakuta mtapo kwenye kesi fulani au nini imetokea kitu, what do you know? Ne? You're just an African. So kwa wana hiyo kitu, eh?
Yaani hata kama ni partner wako.
Hiyo unamkuta pana wako anakuambia kitu kama hicho. Nimesikia jamaa ananiletea kesi, ananiambia kaka, this is what is happening. Eh? Na ile kwamba who is going to be, kuna wengi wamewekwa kwenye their police cases, na hii imetokea kwamba mtu anamchonganisha na anamchongea na anamwambia kabisa, who is going to believe in you, you're just an African here. Eh? They will believe in me, mimi ndio mtu wa hapa, and they will believe in. Na ni kweli they believe in them. Sasa mi nawambiaga always make sure you have a recording of some conversations. Zikishapita, ukishaziona zimevuka mipaka, have a recorder on your phone which does not show that you're recording. Always ukifika nyumbani unaona kuna vurugu inatokea, record, keep it. That is your proof ya kuja kutoa kwenye matatizo.
Yeah.
Okay? Kwa sababu mtu anafanya kitu kabisa, anachochea kabisa. I said they believe, yeah, who's going to believe in you? Eh? Na ile kwa uelewa wako sometimes anakwambia wewe haujasoma au hauelewi au wewe you're from Africa, how do you know any of this? So bado wengi wana hiyo jeuri ya kukwambia kitu kama hicho, lakini mwanzoni kwamba mmekuwa watu wazuri, hey, love love, sijui I love you malavadavi, nini nini, hey. But at the end of the day true colors they do come out.
Yes.
Sisemei kwamba ni wote, kwa sababu ninawajua watu ambao wameishi wako pamoja na ni wazungu na Mwafrika, eh? But ukija kuangalia ni kwamba they have that level of respect, level of understanding one another, na ile walikubali we are from different backgrounds, lakini tunaheshimu hiki na mimi naheshimu your culture, I respect your culture. Nitajifunza vitu fulani ambavyo ni muhimu kwenye culture yako na wewe utajifunza vitu kwenye culture yangu. Once you get to that point, nadhani mnaenda mbele.
Na, that's true. Na kuna ile dhana sijui mimi naita mara nyingi dhana potofu. Watu wana vijana na wanawake kwa wanaume wanafikiri tu ukiwa na mzungu tayari wewe una hela, na hasa inapokuja kwa kaka zetu wanaume, unapokuwa umeoa mzungu, hata kama unafanya kazi, wewe bado utaonekana unalelewa. Wewe umekutana na hizo challenge za kuwa mtu wewe si unachukua hela kwa mzungu tu?
Nakumbuka nadhani miaka ya nyuma sana nilikuwa naambiwa hivyo, ndio sababu bado nilikuwa bwana mdogo. Siku hiyo mtu anakuta anataka akuletee ujinga au atakwambia vitu kama hivyo. Sasa hivi mtu anafikiria mara mbili kuniuliza au kuniambia mambo ya kijinga jinga, kwa sababu they've known sipendi ujinga. Ila bado nitasikia, ah, sasa si bibi bwana anakupigia pump, yeye anakupump kidogo. Afrika. Kwa hapa wote tunaelewa hali. Wale ambao ni wageni ndio utamsikia anaongea hivyo. Unajua huyo mgeni. Mgeni tu utamsikia. Ah bro, sasa wewe una bibi ze nini sasa hapo wewe mambo ya kupoa, unaambia mambo ya kupoa vipi? Eh, mimi nakuona unapiga kazi hapo unahangaika vipi? Unaambia so what do you think? Nakaa nyumbani. Eh? Kwa Afrika wana hiyo kasumba familia, wengi wanajua ah, jamaa kaenda Ulaya. Ni ile tu from the very beginning, unapoenda Ulaya ukishapanda ndege pap, wanajua ameshafika Ulaya, ameokota sasa hivi hapo wiki mbili tatu tu, bro, mimi naomba nitumie hela hii, nitumie hela hii. Unaambia imetoka wapi? Si uko Ulaya, eh? Tuache hayo mambo, hiyo ni dhana potofu sana. Napokuwa mwanamke wangu ni mwanamke wangu just kimapenzi, sio eti kwamba na mifuko yote eti ndio no. Na wenyewe wanahangaika kama sisi.
Eh? Na watu wanasahau kwamba unapokuja kwa especially wana ambao wako ndio wanaanza tu, unaishi kwake, anaishi kwake, ina maana na bill zake anazojilipia na wewe una bill zako. Mnapoanza kuishi pamoja ndio mnaanza sasa kunegotiate, okay, who's paying what, who's paying this. Wanashindwa kuelewa hicho kitu kabisa, eh?
Mm.
Hapa ni maelewano, mnakaa wewe uko unaweza kuamua kaambia no, mimi nitalipia hiki kila kitu, usija na wao hawapendi, anasema why, eh? Kwa hiyo mnakaa mnaelewana, lakini wewe unaweza kuamua sasa, mimi nafanya kazi hii inatosha, eh. Lakini watu pia wanashindwa kuelewa mahusiano ni kusaidiana. Nimeleta 100 leo, usilete chochote, it's okay. Kesho nikipungukiwa nimeleta labda 50, wewe kama uko sawa leta 50.
Yeah.
Tunakosea hapa tunapoanza, no, it's only this 50-50. Hapana, no, inatakiwa mwanaume tu ndiye anafanya hivi. Tuna vitu vingi ambavyo bado vinatusumbua sana, na hiyo sio sisi wa Afrika, no, tunatakiwa in general tuanze kuelewa kwamba uhusiano mwanaume sio credit card, kwamba imekuwa tuna au kwamba unapokuwa umeoa mzungu kwamba ni credit card ipo.
Mhm.
Na vijana nimewaona wengi wamefika, ana kidem chenyewe hakina hata hela, unamwambia are you really? Una akili? Ah, mimi bwana nimepata karatasi yangu, kidemu hakina hela, ah, mimi ni bora niondoke nitafute mwingine. Ndio hao wanakaa wanadanga tu, wamekuwa kama yeah.
True.
Lakini ni aibu kubwa kuona sawa, it's okay if you're dating mtu anakuzidi sijui umri, lakini fanya kazi,
Mm.
fanya kazi, usiwe kama yani mtumwa just because sijui ni hela, eh?
Mm.
So kwa hiyo hiyo kasumba ya kusema kwamba tunapewa hela ipo bado na bro ya uweze kuniambia, so mwambie bibie basi hapa ya kuwekea hata niyo nitumie, really, eh? Mtu anakuambia hivyo hivyo. So kwa hiyo hayo bado hizo beliefs zipo, na tunaomba mbadilishe hiyo tabia,
Yeah. Kwa kweli hiyo mitazamo ibadilike, kila mtu atafute pesa zake, maana utajikuta mtumwa.
ibadilike, kila mtu atafute pesa yake. Hey, tafuta pesa yako. Unapompata bibi wa watu saidianeni, na kama wewe mwanaume piga kazi hadi kieleweke.
Yeah.
Maisha sio rahisi, lakini jitahidi, eh?
Mm.
Jitahidi. Na wao watu tunawaambia ni we are just pushing through, we just pushing through, tuelewaneni, eh? Yeah.
Kwa kweli naamini wamesikia, kwa sababu wana mitazamo maskani zina stori nyingi sana kuhusu Ulaya, yaani kama hivyo umezungumzia tu, wanajua pesa mnachuma, wanajua kila mzungu ana pesa, lakini sivyo ilivyo, na hasa unapokuja hizi nchi, ndo anaweza akaja mzungu Afrika, kaja kwa ajili ya kutumia, ameshajipanga, ameshaweka bajeti zake, na pesa ya huku ina nguvu.
Exactly.
Kwa hiyo akija nayo kule inakuwa kama mara mbili ya unamuona ana hela, lakini ukija naye huku sasa
Ah, hana anaishi maisha ya kawaida, lakini amechukua muda.
ndo unajua.
Mi naona tukiwa tunasema kwenda holiday, mtu mnakaa mnapanga, we will go this time,
Mna save mapema.
mna save, this has to be for the holiday. So kwa hiyo na maana muda gani tunakaa kwenye holiday? Ni muda kiasi fulani we will be during that time. Nchi gani tunaenda ni hivi, cost ya ticket ni ipi, malazi ni ipi, kula ni vipi, and then extra miscellaneous.
Yeah.
Tunakipanga, tukishapanga hivyo then tunaenda.
Ndo mnakuja sasa Afrika huku watu wanaona mna mahela mengi,
Mtu anakukuta mtu jamaa na hela nini hapo, mtu anataka kupiga bomoa, bro nipe hivi nipatie hivi, naambia ndugu no I don't. Sasa mtu unamwona na hela, pochi imejaa hela nini, au anatoa kwenye kadi tu ana draw nini. Ndio maana wengi wanakimbia wanaiba zile kadi, wanafikiri kwamba ataenda, wanasahau kwamba wanasahau sometimes we lock them.
hata draw tu mapesa mengi.
Mimi nikishakuta kwamba within a few minutes sioni my card, naingia kwenye my simu hapa hapo na lock. Kama nimefika sehemu yote nikahisi kwamba kadi nimeipoteza, hapo hapo na ilock, eh?
Mm.
Na wengi wanaziiba, yani mpaka unajikuta hatutaki kuonana na watu. Mtu anashangaa, bro, mbona hataki kuja kuonana na watu? Au dada, mbona akija hataki hata kuonana na watu fulani? Sitaki kuonana na wewe kwa sababu unaponiona unafikiri nimekuja na begi la hela. Unione kama binadamu tena unaniona kama mzungu au niko na demu wa kizungu. So why should I want to see you?
Yeah, yeah, that's a problem.
Uweze sasa bro, hujaniletea hata ka iPhone bwana, hata iPhone mpya. Mimi sishiki iPhone. Why do you think I should buy you an iPhone? So watu wanashindwa kuelewa, yani kama umekuja na kitu, hiyo simu uniachie. Unajua ni shilingi ngapi hii simu? Eh?
It's an expensive phone. Na usipofanya, usipomwachia lawama,
Ananuna.
Wananuna, ah,
Maneno sasa mtaani yanatembezwa.
Jamaa mwenyewe mchoyo, jamaa mwenyewe maskini, hana chochote. So kwa hiyo tumeshachoka, eh? Na ndio nimeshasikia wakiongelea sasa hivi visichana vyenyewe hakina sherehe, vizungu vyenyewe havina ni students, vitoto vimekuja huko ni vya students, vinafanya two summer jobs, eh? Ili aweze kusave chochote. Akifanya kama ni summer, anafanya kama sasa hivi wa hali ya hewa ni nzuri, anafanya asubuhi, anafanya jioni, anaenda huku, anakimbizana. Akishamaliza huyo anakimbia kwenye kiholiday, wewe unakuja unaanza kusumbuana naye, eh? Zamani Zanzibar nakumbuka nimekaa, kuna kidada wanakiharass, wanakiharass, nimekaa naangalia. The next time naona kijana yuko vile vile tu, "You have to take me, yeah, you take me, eh? I go with you."
To take you where? You atakwenda naye kwao.
Nimekaa the next table nasema nimesikia huyu jamaa jana anafanya haya ya mambo. I was at the poolside. You, yes, me, I go with you. Kiswahili chao hicho, mtoto wa beach boy. Kisia anaambia, "Why? I don't want." Baadaye hiki kidada kikabidi kio kina signal for help. Sasa nikasema huyu ni Nordic. Mwingine alikuwa anaongea Kifini kidogo, alikuwa amesha, nikamuuliza, "Is everything okay?" kwa Kifini? Akasema hapana, huyu ameng'ang'ania rafiki yangu. Jamaa kakasirika, kaenda hapo kaambia mabeach boy wenzake, huyu jamaa anajileta, anajifanya sijui mjuaji, anajileta nini nini. Kaambia msifanye hivyo. Na of course wale ni mabeach boy. So kwa hiyo yani tabia yao unajikuta mtu alivyoelelewa na anavyojichukulia. Nikamwambia sawa, mfanyeni mnavyofanya, lakini kuweni fair kidogo.
Yeah, that's true.
Lakini ni ile kwa sababu anafikiria kwamba kila mzungu ana hela. Hawana, sio wote.
Baadaye pia nakurudisha nyuma kidogo, uligusia familia ukatuambia wewe una watoto. Watoto wako umewakuza naamini kwa asilimia kubwa Finland, kama ambavyo tunafahamu umeishi kwa miaka 20 na huko. Hebu zungumzia malezi ya watoto Ulaya ukifananisha na Afrika, changamoto nyinyi kama wakina baba za kulea watoto nje ya bara la Afrika na ukiwa hasa baba wa Kiafrika ikoje?
Mimi niko strict as a father. I'm a very strict person.
Kwa unalea watoto Kiafrika ama unalea watoto kizungu? Na kuna tofauti gani?
Niko strict lakini I'm a very na tuseme liberal person. Kwa hiyo mimi naangalia mazingira yako vipi, afu na nitakuchukulia niseme kulingana na mazingira ambayo tuna, but kuna mambo ambayo yatabaki kwamba mimi am an African man ama na culture yangu kwamba wewe mzazi ni mzazi na wewe ni mtoto. Kwa hiyo lazima utaheshimu wazazi wako, utaniheshimu mimi, utamheshimu mama yako. You are not going kujibishana na mama yako, utujibishana na mimi. Okay? Hilo nimewekea watoto wangu, wanalijua kabisa. Hizo mdomo, you know, this Finland, I have my rights. You got your rights, but you're still under my roof and you're going to respect that. Na nashukuru Mungu sijawahi kujibishana mimi na mtoto wangu eti aanze kwenye hizo. No. Wanajua kabisa huyu jamaa akikasirika amekasirika. So kwa hiyo sio kwamba I'm violent, but they know jamaa anaweza kuchapa kibao ukimzoea. But they know I'm their best friend. But at the same time naambia mimi ni rafiki yako, lakini kuna line. There's a line somewhere. Ingawa ni ngumu sana kwa sababu mazingira hapa, kama ukikutana na mwenzako aelewani na wewe, yeye anasema no, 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 my kids have to be this, have to be that, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu, mtavutana sana. Lakini kama mama na baba mnaongea lugha moja, then kuna uwezekano mzuri sana kulea watoto wenu wakawa kwenye level ambayo inaeleweka. So kwa hiyo tunaelewana kitu, hata kama hatutoelewana, mimi na bibie namwambia bwana, I don't care, okay? But as hii kitu kwamba if it is out of line kwa mtoto, I will say it as, kwa sababu wazungu wao wana vitu vingine ambavyo vinasema no, huo ni ujinga, no, mtoto asiruhusiwi hivi, eh? Mimi my daughter when she's what, sijui 13, 14, unaniambia sijui she's sasa hivi 6, unaniambia sijui aenda nalala sijui kwa watu hata siwajui. No, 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 no. Nakumbuka binti yangu, but why is nani Romeo is my son, kwa nini yeye sasa arudi muda fulani? Alafu mimi nikamwambia, "How old are you and how old is your brother?" Kaambia that is exactly, yeye ana allowance ya hiyo extra hour, wewe you do not have it. Na yule ni mvulana, anything can happen, he will protect himself.
Wewe, but we also done the same judo classes, nini, karate, nini. Kaambia, I don't care. Wote mna muda curfew, mwe nyumbani muda fulani. That's it. Now we are not going to discuss that. Sawa? Okay, nakupenda, I love you, all right. Haya. Eh?
Kulala.
Eh? So we have huo muda. Simu. It's my phone, it's my phone. Unapokuwa na mimi, your phone put weka huko. I will take it away. Adhabu mojawapo ya watoto ambao ni kwamba simu zao wanaona it's everything. Mimi na uwezo wa kuambia naomba hiyo simu right now na nikaikwagua. Na you won't tell me anything. You don't touch, don't go through my phone. What are you hiding? What is it that you're watching? Eh? Rule ya kwanza ilianza ni kwamba there is no installing games in your phone while you have a console nyumbani. Una console nyumbani, then why should you have games again on the phone? Let there be one small game labda, lakini niliwaambia kabisa. Na mimi I was like, my kids like that, I kama my son he plays games, lakini ambia dad, nilitoa kabisa, I understand, see it doesn't make any sense. Kaambia simu ni mawasiliano napokuwa shule, kwa sababu wanapoweka zile games shuleni wako busy tu in the class, wanakuwa kwenye hizo games. Sasa nimeona marafiki zao, eh? So mimi nikasema no, my kids tutaelewana. Naangalia na kipindi, kuna kipindi kwa nakagua, kwa sababu kipindi hiyo ni games games. Naangalia, do you have games? Naomba, I don't have, naomba simu, napitia napitia. Because if you deleted them, of course I'll see kwamba hapa ndio this was just deleted, this kwenye hizi nini. Ah, so they know huyu jamaa ataelewa kila kitu, but tumejenga ni ile heshima, kwa sababu ukali zaidi eti sijui kupiga mtu haisaidii chochote, yeah? Haisaidii chochote, eh? So what I do ni kwamba tunaongea, but the tone I use when I'm serious, when they know kwamba you do not cross that guy. Ndio maana naambia nitakuvuta masikio. Nakumbuka binti yangu wakati sijui ilikuwa ni kama 10 or 11, 10 nadhani, anakuwa na matusi ya nguoni, anakuja anamtukana mama yake yeye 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 yeye.
Eh.
Nikamweka 7 days, naambia you're not going to play huko for 7 days, you're not going to see any of those friends, na hiyo simu yako na kunyang'anya kwa wiki nzima. Mama yake alipata shock, she's like, what, you cannot do that to my daughter. Nikamwambia tafadhali, kwa sababu mpaka mtoto anaanza kutukana, that means imeshapita hii. Mimi ananitukana, no, so there is something ambacho ndio kurekebisha. Nikamwambia piga magoti, muombe mama msamaha, and then hiyo simu hauipati for a whole week. I don't care, sijui nini, no, what, you're young, what do you need the phone for, eh? Si uko na kaka yako ana simu, hey, so you can communicate kama kuna tatizo lolote, lakini you're not going to get hiyo. Ilimfundisha kabisa, na nilikuwa mkali, sauti yangu alivyoisikia it's like kama thunder. So she's yani, alianza kulia hapa hapo tu just kwa ule sauti ambayo nimemtolea. Sa akajua, ah, okay, kumbe this guy can be so nice, lakini if I try anything it gets worse. And then after that I'm like, come here, it's okay, don't cry, but do not do that again. Na huyo rafiki yako sitaki kumwona tena. You're not going to play with them. I want kufundisha tabia za kijinga. Since when is this okay? Since when? Kwa hiyo mtu unaanza kuwafundisha what is the difference between okay and not okay. Mtu anakuambia who are you to do that? Kwa sababu kinachotuharibia our society, the kids these days, ndio haya mambo, what makes you think you know what is okay and what is not okay? What makes you think what is right and what is wrong? Let them find out for themselves. Huo ujinga wapeleke huko, not in my family. I raise my family the way I know. They are my kids, I'll raise them as mine. Hiyo sijui social system, mimi huwa nawaambia straight away, I don't care. How many kids do you have? How many have you raised? Si wote wote ambao mmewachukua kwenye familia zao mmewalea nyiwe wamekuwa majambazi, wengine wako they're dealers, they're nini, they have no any future. So ni system ambayo ipo tu only to disorganize. Na ukiangalia wanachukua watoto wa nani? Watoto wa maforeigners mostly. Foreign couples, hizi interracial couples ndio wanachukua zaidi. Especially kwa hapa Finland, that's what they do. And what do they do? Wanawasaidia chochote? No. So kwa hiyo mimi mtoto wangu namlea kama mimi ninavyoona kwamba inafaa. Wewe kama una tatizo kwamba this is not, then apply that to your own family, not to mine. Masharti yako usilete kwangu. Eh? Na hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tusimame.
Punkt.
As Africans tumekuwa na ile kwamba mtoto wa jirani ni mtoto wangu, nitamlea, nitamsaidia. Na mimi I still have the same thing, kama ninapoona watoto wanacheza na watoto wa jirani, I would still always say, nyie ujinga staki. You want to play with my kids, you will behave.
Yeah.
Wanaenda, that guy told us this, kajamaa kamoja kama kuja kavi, hey, yes, sijui kanakuwa kwenye mlango wangu, kafungwa we. Why did you tell my kid to stop shouting, to do this? And then nikamwambia, so you wanted your kid kuendelea kutoa matusi kwa mtoto wangu, huyu huko naangalia, eh? Nikamwambia, don't not ever knock on my door. Kwa hiyo nani anakuja anagonga tu, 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 tu. Kaambia, you want to knock, you knock respectively. And you have no right to come and kuja kuongea na mimi sijui kama mjinga. Ambia unataka matatizo na mimi, I'll teach you a lesson in front of your kids. Sababu wengine mimi siwaogopi, naona ni wajinga ambao wanafikiri ujinga unatakiwa uende beyond everywhere. Watoto wao walikuwa wanakuja kwenye in front of our yard wanatoa matusi tu. Kaambia kwani msiende mkatolea matusi yenu huko? Wanakuja wanavuta sigara watoto wadogo. Not in their yard, wanakuja kwenye yard yetu. Nikaambia, do you know your kids wanavuta sigara? No, my kids are too good. Nikamwambia huo ndio ujinga ambao sasa ambao unauleta kwangu. You don't even know your tabia za mbaya za watoto wako. Alafu unafikiri kwamba mimi wanafanyia hivi, wafanye ujinga mbele ya watoto wangu, mimi nikubaliane na hilo. Wafundishe watoto wangu tabia mbaya. Kaambia now you put your kids wabaki huko kwenu, not in our yard.
Very good.
Kaondoka. So kwa hiyo mimi sina yeye kwa yeye unajua ndio ile kama mtu kenyewe kikaona, kwa sababu anaona yeye mzungu, mimi ni mweusi, anafikiri atakuja kuleta hiyo, analeta hiyo kihelehele, anajiona kwamba yeye ndio yuko.
Sheria.
Nikamwambia no, you're not. Eh? I put you kabisa where you belong. This is my home, my rules. Okay? My compound, my rules. And huko kwako si ndio, lakini pia watoto wangu kama wanacheza kuniona sijui mtoto wako anafanya ujinga, I will say it right away. Okay? Because they are my kids.
Yeah.
You want your kids to play with me, let them behave. So kwa hiyo ndio mimi ninavyoendelea.
Yes.
Unaona?
Ah, okay.
Na we should try to kuwa na msimamo. Ukali ile kupiga watoto haisaidii chochote, wanaanza kukuogopa. Nakumbuka zamani mimi mtoto wangu bado mdogo, nilikuwa na hasira sana always, and ile nini, kwa hiyo okay, kikifanya kitu kidogo na we, and then I realized mtoto niki raise tu voice anakimbia na and it felt so bad and I said I will never do that again. Kifanya kitu na ananiambia come here, do this, okay? Na watoto nilikuwa naomba don't do this, ina maana ataendelea kufanya. So the best way ni kuanza anafanya hivi, anambia can you pick that and put it here, okay? And get that and put it. Kwa hiyo ana okay, why? Because it fits better how it does this. Na unapo don't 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 don't, ile inabaki kwenye kichwani, ana focus on don't badala ya do, but also ana the more, ndio maana unamwambia usiende ukanaenda, kwa sababu they get more curious.
Okay.
Lakini napokupeleka kama kuna moto uena mkuki wanataka kushikashika, naambia njoo, you want to touch?
Yeah.
Eh? You want to touch? Try.
Then akiungua anajua hapa si sawa.
Anaanza yeye mwenyewe kwanza kukuangalia, why are you telling me to touch? Like you wanted to touch, touch. Eh? Then they're like, oho, ndio sasa nakumbuka I talked about that theory. Oh, kwa hiyo kwa sasa kwenye pombe sasa mbona unakataa? Kwa nini usifundishwe pia pombe mfini? They should also be able to test the alcohol. Nikamwambia huo ni ujinga. You're trying to teach them a habit that will destroy their lives. Yeah, the fire can. Nikamwambia no. Mtoto anapokuja yeye mwenyewe anasikia moto ule tayari pale, they won't touch. Ni mjinga yule ambaye atashika, au a little baby kabisa yule ndiye aelewe. Wao you make sure you don't. Na lakini mtoto ambaye ameanza kuwa na akili ya kuelewa, mwambie ashike stove kama hawezi kushika.
Ataelewa. Yeah.
But hivi wanawafundisha hapa kunywa pombe nini ara kila kitu, and then they wonder why the society is all full of alcoholics.
That's good.
Kaambia nyie ndio wenyewe nyumbani mnakunywa pombe, mnawafundisha. Kaambia no, you don't do that. Eh? Na kitu cha kwanza ambacho tulielewana, wewe ni dhehebu tofauti, mimi ni Muislamu ndio, but one thing we don't bring in my home or in our home, hakuna nguruwe hapa na hakuna pombe.
Yeah.
Are we clear? Na hivyo ni vitu tunakubaliana mwanzoni kabisa. You wanna stay with me? I don't tolerate the things. Sigara sijui nini nini. Kama mtu hataki ndio mnaachana, mnaenda zake, kila mtu anaenda zake.
Lakini watu wanakuja kwa ina neno ni mzungu bwana, mimi naenda naye. Akifika huko mtu anakula nguruwe, mtu anafanya hivi, mtu anafanya hivi, mara anavuta pombe, mara anavuta sigara, anavuta bangi. Niambia ina maana wewe hukuviona hivyo vyote mwanzoni, eh?
Mhm.
Na wengi wameifikia hilo swala. Anatumia madawa ya kulevya, nikwambia you didn't know all that mwanzoni. So you bring mpaka unamleta, mnazaa mtoto, unaviona hivi vitu na umevitolerate. Mimi I'm very straightforward.
Mm.
Nakwambia this is why I'm willing to do this and this and this. Wewe sijui ni vipi, kama ndio hivyo, kama it's a deal breaker kwangu ni hii na hii, that's it. Vingine tutajifunza sisi wenyewe, mimi na wewe,
Yeah.
eh? Lakini there are deal breakers ambazo naziweka straight away, nakwambia this is a deal breaker, eh?
That's true.
By the time niko na watoto wangu sasa hivi kwamba siko in my old marriage, when you come into my life nakwambia kama hauwezi kuendana na watoto wangu, kama haupendi watoto, stay away from me because mimi watoto wangu they are everything. Okay? My kids mean everything to me.
Mm.
So kwa hiyo kama wewe haupendi watoto, hauelewani nao, mara niambia no, the door is wide open.
Yeah.
Okay? Hata kama nakupenda kwa sababu watoto wale, wewe utaniacha, watoto watabaki. Na ukishaweka ile alama katikati, ukishaweka ile gap between me and my kids, who is going to be there for me? Nobody. Wewe umeshaondoka umeenda na mwanaume mwingine, mimi nabaki nahangaika kwa sababu umeshaweka a very umesha damage the relationship between me and my kids.
Mm. Mm.
And they will feel it. Wataona baba hatupendi au mama hatupendi kwa sababu ya mwanamume wake mpya, au baba hatupendi kwa sababu ya mke wake mpya. So you have to be very strict on these things.
Mm.
Yeah.
Ah, very good, very true. Na tunaamini hata wenye relation hizo wanazopitia changamoto watakuwa wamejifunza kitu kutoka kwako. Labda kwa kumalizia mada, nataka tuzungumzie wewe kama mwana diaspora, najua mnakutana, mna vyama mbalimbali vinavyowakutanisha hasa mnapokuwa huko kwenye nchi ambazo mnaishi. Kuna changamoto gani ambazo unaziona ungetamani kuziaddress na unahisi zikifanyiwa kazi zitasaidia sana kwa maslahi mapana ya ninyi kama wana diaspora hasa mnaotokea Afrika Mashariki?
Kwa vyama mi sipo actually kwenye vyama mara nyingi, kwa sababu la kwanza vyama vingi they are not organized, na mara nyingi unajikuta kwamba wanafanya vitu kwenye in a level still ya kilokoloko bado, yani kwa mtu mnafanya kitu mnaishi diaspora, lakini anataka uloko bado unataka kuwa kuwepo. For some reason wale wanaoweka vyama they want to behave like locally, eh? Kwa mambo mengine hayaendelei au sometimes hataka kusikia. Sielewi why, but nimekuta vyama vyote West African wanagombana tu all the time. But changamoto ambayo ipo nadhani ni kwamba kwenye diaspora ambayo nimeona ni our embassies kutokuwa na ile connection ya watu wao ambao bana na mtu kutoka kwenye embassy ya kwetu ya Denmark ambayo ni Uganda, our embassy for Denmark. Nishagombana nao. Kaambia nyie mnakuja mnatoa masharti tu, unatuma message kwa watu na taka mkutane muda huu, saa hii, sehemu fulani, siku hii, that's it. Nikamwambia wewe kama nani, as an ambassador you're supposed to know what your people are going through. Watu tunakaa hapa tunahangaika, tunafanya kazi, hatuna muda wewe kuamrishwa tu kama mbuzi fulani, nendeni hivi. Unaponiambia hapo niko kwenye shift ya kazi, alafu unaweka mashauri, msipokuja itakuwa kuna consequences, you have to be. Ambia hayo mambo hayafanyi kazi, hatuendi hivyo. So kwa hiyo na there are more organizations in the diaspora na ambapo embassy wanafanya hiyo wana hiyo tatizo kwamba mtu anajiona yuko kule juu hasa asisikilize watu. Niligombana nao ila nikafikisha ujumbe, baadaye wakaanza kubadilisha. So support ya embassies to this diaspora wanapofanya vitu vyao, it is needed. Wanakuwaga na events wanataka kufanya ambayo na showcase culture zao, nani tusema utamaduni nini. They cannot afford hata kumlipa msanii kufanya kitu chochote kwa sababu the embassy do not get the support wanayoipata. Hiyo ni kwamba sisemei tu kwamba eti embassy zote hazifanyi sema hazisaidie, lakini they need to do more. Kwa sababu mimi nimeshakuwa mmojawapo naye alikwa kwenye many many in African na diaspora, na alikwa sana na kwenye events, kila mtu anataka bure, we don't have any support.
Yeah, naamini kabisa.
So kwa hiyo sisi wenyewe tunatakiwa tubadilike.
Hata hizo venues, even if we do our diaspora event, tunaweza kuzipata kama tungekuwa tuna uungwana fulani na tunakuwa tuna uelewa wa kuelewa kwamba those people, they run venues as a business.
Yeah, ni kujitambua tu na kubadilika.
Tujitambue, tubadilike, exactly. So kwa hiyo bado tunaendeleza hivyo vitu na havitotusaidia sana. Events zinapokuja tunaomeet wasanii and mwanzoni I was like, I took it to heart, nikasema baadaye nikasema, "Wait a minute, I'm not the one who's doing it. I'm not the problem here. You are the problem. But you make it feel like, yani unanifanya nijisikie mimi ndio mwenye makosa, lakini you are the problem."
Vibaya. Kumbe nyinyi ndio shida.
Nikauliza, how many shows ambazo mmeshawahi kuja zangu ambazo nimefanya? No, zinakuwa zimejaa Wafini, sio nyie. Wanajifanya, "Bro, hatujaona show yako bwana, wanafanyia wazungu." Naambia acheni ujinga bwana. Show naona na post na mnajibu na comment, "We will be there." So who was commenting?
Hamtokei.
Somebody's ghost. Ikitoka kwenye show, nobody's there. Ikishaisha, bro, sasa mambo gani unafanya show tuambii bro? These days naambia acheni mambo ya kijinga, acheni, acheni, okay?
Hilo ni tatizo kwa kweli. Mad Ice, labda kwa kumalizia tu, una ushauri gani kwa vijana wanaokutazama, wanaokufuatilia, wanaokusikiliza na watazamaji wa Diaspora, Talk to Diaspora?
Acheni. Nadhani kitu cha kwanza jamani, tupendaneni. That is one thing. Tuachane na haya mambo. Mimi as an East African nimeona we ni Mganda, we ni Mkenya, we ni nini, we are Africans. Hicho kitu cha kwanza tukitoe kuwa tunakaa we are point fingers tunapokaa sehemu moja and we just point fingers, yule nani, huyu ni Mzaire, huyu sijui nini, Mkongo, mimi nitaje, wasituzungue. No, let us be together as one. The diaspora ndio itakuwa na nini. Alafu kitu kingine ni kusaidiana. Kuna watu wanakuwa kwenye matatizo but they are afraid of reaching out. No, reach out na mtu mwingine labda ataona namna the way they will help you out. Unafika Ulaya, usijilete kwamba wewe ndio unajua sana. Reach out to some people na watakwambia nenda kwa yule atakushauri kitu kizuri, nenda kwa sababu kumbukeni, unapofika hapa wengi wao hawataki kukwambia chochote, wanataka kuingia kwenye mkenge, utaanguka huko huko, utajifunza huko huko. Now look for the right people. Acheni kutafuta marafiki ambao hawawajengi chochote. Ndio maana wengi wanaingia kwenye matatizo wakifika hapa, kwa sababu wanatafuta marafiki ambao hawana nia nzuri kwao na wanakuja kuwashauri vitu ambavyo haviwasaidii. So tafuteni watu ambao watawasaidia, na acheni pia kuwa kwenye hizo gangs mnazokuwa mna hang out every day, haziwasaidii. Naposema saidianeni, juaneni, haimaanishi kwamba every day, every weekend mko busy mna hang out, kwa sababu maendeleo hampati, mnabaki kuwa na ile ile the same circle ya Kiafrika. The mentality mmetoa nyumbani mnaileta hapa hapa, mnabaki huko wanabaki hapa hapa, hawajui chochote. Mtu anamuuliza hivi, unaishi hapa na you don't know that this exists, this exists. No, kwa sababu amekusanya wale warafiki zake ambao ametoka nao Kinondoni, hawa wanataka hang out nao, na wale washikaji kila kitu, huyo jamaa anajifanya mzungu yule, yani no. Alafu unajikuta hajui chochote, anakulaumu wewe, unaambia you have hawa watu, the locals, get to know them, hang out with them, get to know what they do. Haimaanishi ukihang out nao kwamba utakuwa wewe umeshabadilika, utakuwa Mfini au nini, utakuwa mzungu. No, sema see, they should really that should change. Sio kwamba namaanisha eti nawaamrisha watu eti niwajulie wanao niwafundishe kufanya kazi yao, no, but at least even in the process yakija iwepo kibali fulani kwamba okay, wewe so ulikuwa Mtanzania ama Mganda, but you now carrying a different citizenship, but you are born here, sawa, this is a different permit. Wewe yani hiyo ni pass yako ipo tu, hata kama you do au baby passport yetu, but you still by birth ni Mtanzania ama Mganda ama Mkenya. So nchi nyingine zinakuwa ziko easy, lakini nyingine wanakuwa ni ngumu kidogo, but they have to remember kwamba we have a lot to bring back home. Okay, so kwa wao wananiangalia bwana mdogo, sijui kama ni mwanamuziki, always have a backup plan.
Yes.
Kusoma is very good. Msiseme, msifikiri kwamba umeshakuwa mwanamuziki eti kwamba elimu achana nayo. No, hata kama hukupata nafasi ya kusoma, jifunze vitu. There are a few things you can still learn. Eh? Kwenye sanaa yako una uwezo wa kujifunza vitu fulani ambavyo vinaweza kupelekea pia ukawa unapata pesa kupitia hivyo vitu. And then wale ambao wanataka kuja kusoma, tafuteni universities ambazo mnajua kwamba fateni On internet kuna information yote tunaipata kwamba nikienda nchi ni kazi gani ambayo kweli pale naweza kuipata nikisomea kitu kama hiki. Wengi wenu nimeona business administration, business administration in Finland, wapi?
Mm.
Nani anakupa kazi? That's not. Kwa hiyo tafuteni vitu ambavyo mnajua vitawasaidia. Nikitoka tu shuleni, right away I'm off, naingia kazini. Okay?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni kupata tu just information, na mkienda hata kwenye embassies, embassy zile zitawapa information ya kuhusu universities. Achaneni kwenda kwenye hizo sehemu nazo mwalipaga mamilioni, wanawaibia hizo ofisi, sijui wanawalipisha sijui kuwapeleka vyuo. No, the universities, all of them you can apply online wewe mwenyewe, na hiyo information ipo kwenye kila embassy. You go there pale, mnawaambia jamani, mimi nataka kufuatilia kuhusu vyuo vyenu, nataka, I'm interested to study in Belgium ama France ama nini, naombeni kupata. They will give you the information, eh?
Yes.
So kwa hiyo jitahidini kufanya hivyo, itakusaidia wewe na unajikuta ukiingia nchi at least you have una information fulani, usiingie tu mbumbumbu basi you don't know anything, ufiko naumia. All right,
Mara, thank you so much. Nimefurahi sana, imekuwa heshima kwangu kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwangu mimi wewe ni legendary.
Tuko pamoja, haina neno. Always just reach out and we can talk.
Thank you so much jamani, msisahau kumfollow Instagram Mad Ice, na pia ametoa kazi yake ya moto kabisa, performance na kila kitu unaona kupitia ukurasa wake, lakini kwa mlio nchini Finland performance zinaendelea kama kawa. Mkimfollow pale mnapata update kila uchao juu ya nini anafanya na atakuwa wapi. Kwa hiyo burudani na ziendelee. Mimi naitwa Selina na kwa niaba ya Mad Ice, hii ni Talk to Diaspora hapa Selie Network. Ciao.